Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9, maombi ya kukuweka huru na kukufungua katika vifungo. Na leo tunaenda kushughulika na vifungo katika ulimwengu wa roho. Tumesikia mara nyingi ya kwamba nina vifungo, maombi ya kufungua, na yanatokea wapi? Tunapoongelea vifungo, huyu mtu yuko kwenye vifungo vya nguvu za giza, ni nini maana yake? Na Yesu anakuja kutufungua katika vile vifungo. Lakini pia hata ukisoma katika Isaya sura ya 61 ambayo hata siku chache zilizopita tulisoma maandiko pale yanaeleza kwa habari ya vifungo. Maandiko yanaeleza ule mstari wa kwanza anasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Hiyo sawa. Namba 2 anasema amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Hiyo sawa. Namba 3 anasema hivi, kuwatangazia mateka uhuru wao. Hapo ndio tunakuja kwenye vifungo sasa, kwamba umateka uhuru wao, kwamba kuna namna ambapo unaweza ukawa mateka. Halafu namba 4 anasema hivi, na hao waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao. Sasa nataka tudili na hivi vitu viwili leo, vifungo katika ulimwengu wa roho, na tunaenda kufanya operation kabambe usiku wa saa 9 wa kukufungua katika vifungo ambavyo upo. Kuna vifungo, kuna macage, kuna watu wamekaa kwenye vifungo pasipo wao kujielewa. Sasa maandiko yanaeleza hapa kwamba kuwatangazia mateka uhuru wao. Umateka ni kwamba mtu amekamatwa, hawezi, yani yuko under control. Ndio maana ya umateka kwa Kiingereza ni under control, kwamba hauwezi ukafanya la kwako, umeshatekwa tayari, unafanya ambalo adui anataka ulifanye. Ukiwa katika mateka, wale waliotekwa wakisema, ukiambiwa lala unalala, amka unaamka, huna la kwako, hauna jambo binafsi ambalo unaweza ukalifanya. Halafu ukipelekwa kwenye ufungwa sasa unakuwa kwenye gereza. Kuna watu wengi katika ulimwengu wa roho wapo kwenye magereza. Usiku wa saa 9 unaenda kung'olewa kwenye hilo gereza ambalo nguvu za giza zilikuweka huko kwenye hilo gereza. Na kuna vifungo na magereza mbalimbali. Kuna watu wapo kwenye magereza ya umaskini. Umaskini umemshikilia, hana control, yani hana namna. Wenzake anawaona wanapigana, wanafaulu, wengine wanaenda huku, wanarudi, yeye hana control kwenye kona umaskini. Umaskini umemshikilia, yuko kwenye kifungo cha umaskini. Lakini kuna wengine wapo kwenye vifungo vya kutoolewa ama vya kutooa, amekaa hapo hawezi. Wengine wako kwenye vifungo vya madeni, yupo, usidhani ya kwamba hana uwezo wa kulipa, yani yupo kwenye kile kifungo, yupo pale. Kuna wengine wako kwenye vifungo vya magonjwa, wengine wako kwenye vifungo vya mawazo mabaya, wengine wapo kwenye vifungo vya kifamilia. Kuna vifungo ambavyo vimewashikilia kama familia. Wengine wako kwenye vifungo tu vya mateso, yani yeye anapitia tu mateso tu, hana amani, hana furaha, yupo kwenye mateso, mateso tu, ni kifungo hicho. Wengine wako kwenye vifungo vya ulevi, wengine wako kwenye vifungo vya ukahaba, hawezi kabisa. Yani yeye hana uwezo wa kujicontrol. Yani yeye akimuona mwanamke, akimuona mwanaume, hana uwezo wa kucontrol, ni vifungo hivyo. Wengine wapo kwenye vifungo vya kutokupata kazi. Wengine wapo kwenye vifungo vya uchumi, yani fedha kwao haziwezi kukaa na mikononi mwao, yani wako kwenye hicho kifungo. Wengine wako kwenye kifungo ambavyo vipo vya kuto kujenga. Yaani unakuta ana fight kila siku, anapata fedha lakini hawezi kuweka tofali hata moja hiyo kwenye hiyo kiwanja. Mwingine hajawahi hata nunua hicho kiwanja. Hiyo ni vifungo vipo pale vimemshikilia. Lakini kuna mtu mwingine yupo kwenye vifungo vya ndoa, yani ndoa ni misukosuko, hiyo ndoa iko kwenye kifungo chake. Wengine wako kwenye vifungo vya kuto kutoa sadaka, hawezi akatoa sadaka, amebanwa hapo, hawezi kabisa, ni kifungo hicho. Wengine hapo kwenye vifungo vya hofu, wasiwasi na shaka, wamekaa kwenye hivyo vifungo, hawawezi kuchomoka. Wengine hapo kwenye vifungo vya furaha, hawana furaha, hawana amani kabisa, yani amani kwao haipo, hawezi yani hata fanya nini, anakaa amejikunyata tu sehemu kama vile yani unakuta na kazi, muda mwingine ana kazi nzuri, ameolewa, muda mwingine ana vihela kidogo, lakini amani hana. Ni kifungo hicho. Vyote kwa pamoja tunaenda kushughulika navyo leo. Haijalishi uko kwenye kifungo gani. Yamkini upo kwenye kifungo ambacho wewe Huelewe ama unaelewa. Kuna wengine wako kwenye vifungo lakini wao wenyewe hawaelewi, hivi kweli niko kwenye kifungo? Haelewi kama yuko kwenye kifungo. Na mara zote sana mapepo anachokifanya yanakuingiza kwenye kifungo, alafu yanakuweka kwenye umateka, alafu yanakufunga kwenye kifungo. Mfano unakuta mapepo yanaingia kupitia ndoto, yakisha ukisha kubali kupitia ndoto, kuna miunganiko ikishafanyika kupitia ndoto, yanatoa sadaka. Yakitoa sadaka zao tayari unakuwa kwenye umateka, tayari unakuwa mfungwa katika rohoni, unakuwa mfungwa. Ndio hapo unakuja kusema tunakuja kuomba maombi ya kufunguliwa, kwamba huyu mtu atoka kwenye ufungwa, kuna vitu vimemshikilia, hauwezi kwenda mbele. Na wachawi, waganga wa kienyeji, mapepo yanapokuja yakikushika tu yanatoa sadaka hapo hapo. Yakitoa sadaka juu ya tatizo unalopitia, tayari wewe unakuwa ni mfungwa katika ulimwengu wa roho, unatembelea kifungo. Na ndio maana hata wale wanaoendaga kuloga wanaambiwa njoo na sadaka ili mtu apelekwe kwenye kifungo. Kwa hiyo ile sadaka ndio inayompeleka mtu kwenye kifungo. Ikitolewa ile sadaka, maneno yakitamkwa pale, ile sadaka katika ulimwengu wa roho inakupeleka kwenye kifungo kwa upande wa giza, lakini kwa upande wa nuru sadaka inakutoa kwenye kifungo chako. Kuna mtu mmoja jana nilikuwa namuombea tena, mwingine nilimwombea Ijumaa, mwingine nimemwombea jana kupitia sadaka. Nilivyotoa sadaka, ghafla akatolewa kwenye kile kifungo. Mapepo yale yalikuwa yamemshikilia, roho ya mauti ilikuwa inamfuatilia. Tumeomba pale, Roho Bwana akanipa maelekezo tena, anazidi kunifundisha kwa habari ya sadaka. Nilipoitoa ile sadaka kwa ajili yake, hapo hapo alifunguliwa. Roho za mateso ziliondoka, na ambazo ndani yake kuna roho ya mauti ikaondoka, na ameondoka pale saa 12 nimemaliza kuomba naye jioni, yuko huru kabisa, hamna kifungo ndani yake. Kwa hiyo kuna mahusiano ya karibu sana kati ya kuingia kwenye kifungo na sadaka au kutoka kwenye kifungo na sadaka. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka, mapepo yakatoa sadaka, au wanaokuloga walitoa sadaka, ukaingia kwenye kifungo. Lakini kuna mahusiano makubwa ya sadaka utakayoitoa kutoka kwenye hicho kifungo. Kwa hiyo kuna miunganiko hapo, ni lazima mtu mmoja aelewe, na ndio maana inaweza ikawa ni rahisi pia labda kwa sehemu nyingine kutoa sadaka, lakini sio rahisi kutoa sadaka kwenye madhabahu hii, na sio rahisi. Wale wanaokuja kwenye ibada zetu wanaelewa tunavyonyang'anyana hiyo sadaka. Hamna mtu anayekujaga mwenye vifungo akatoa tu hivi sadaka akaondoka, ni ngumu. Kwa ajili ya operation, nguvu za Roho Mtakatifu zilizopo katika madhabahu hii, ule upako uliopo kwenye madhabahu hii, mtu aweze akatoa tu sadaka hivi kirahisi. Kwa hiyo hata wewe pia nataka nikupe hilo angalizo. Unaweza ukaona unapata shida kutoa sadaka, unasema nitatoa baadaye, kuna uzito. Ujue kuna kifungo kimekushikilia ambacho kupitia kutoa kwako hiyo sadaka, hiyo kifungo itakuachia. Kwa hiyo nataka tuende tuombe, kwa sababu muda wetu ni mchache, siwezi kuendelea kuongea sana. Nataka tuende tuombe, tufanye hii operation. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi ya saa 9 ambayo umeyaleta kwetu, e Mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Leo tunaenda kushughulika na vifungo, na umeachilia Roho Bwana mafuta ya kuwatangazia mateka kwa habari ya uhuru wao, na katika uhuru wao, e Bwana, walio katika vifungo mbalimbali wanaenda kufunguliwa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kila vifungo vya umasikini vilivyomshikilia ndugu huyu, ninatamka kufunguliwa kwake kwa vifungo vya umasikini. Roho Mtakatifu, asante, maana usiku wa leo unafungua wote walio katika vifungo vya umasikini kwa jina la Yesu. Ule umasikini uliokushikilia, yale mapepo yaliyoshikilia wakaweka umasikini ndani yako, ninaamuru umasikini kukuachia leo katika jina la Yesu. Hivi ninavyoongea, Roho Bwana anatembea ndani ya maisha yako, anakufungua katika kifungo cha umasikini kwa jina la Yesu. Unafunguliwa katika kifungo cha umateka wa umasikini kwa jina la Yesu. Ndani yako umekuwa hauwezi kupata fedha, ndani yako unaishi maisha duni, ndani yako unaishi maisha ya chini, ni umasikini huo kwa jina la Yesu. Adui amekushikilia, adui Kufunga kwa muda mrefu, umekaa katika vifungo vya umaskini, nami kama nabii wa Bwana aliyenipaka mafuta usiku wa saa 9 kuja kutamka habari ya kufunguliwa kwako, ninaamuru sasa utoke katika kifungo cha umaskini, toka katika kifungo cha umaskini, uwe huru sasa, kinyume na umaskini uliokushikilia, kinyume na umaskini uliokuteka, hali ulioshikiliwa ya maisha duni, mahali unapolala ni duni, mahali unapoishi ni duni, chakula unachokula ni duni, watoto wako wanaposoma ni duni, maisha yao ni duni, mavazi yao ni duni. Na katika jina la Yesu Kristo, roho ya umasikini iliyokushikilia na ya hali ya uduni, ninaamuru itoke ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Unafunguliwa usiku wa saa 9, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Hali ya uduni inaondoka, hali ya umasikini inaondoka, hali ya kurudi nyuma inaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Umehangaika kwa muda mrefu pasipo mafanikio kwa ajili ya kifungo cha umaskini ambacho adui ameshikilia ndani ya maisha yako, nami natamka kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Kifungo cha umasikini ng'oka ndani ya maisha haya, achia maisha haya, achia maisha haya. Zile nyororo zilizokushikilia katika ulimwengu wa roho miguuni kwako ninazikata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Zile nyororo zilizoshikilia maisha yako mikononi mwako, usiweze kuzalisha, usiweze kuingiza fedha, umekuwa katika hali ya umaskini, ninakung'oa katika umaskini kwa jina la Yesu. Ninakata hizo nyororo zilizoshikilia mikono yako kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, kata nyororo hizi zilizomshikilia mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu katika jina la Yesu. Nyororo zinakatika sasa, nyororo zinakatika kwa jina la Yesu. Kamba zinakatika, mikatale iliyokufunga inakatika, kamba za kuzimu na mauti zinakuachia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakuu wa anga walioshikilia hizo kamba, mapepo ya majeshi mabaya yaliyokushikilia hizo kamba yanang'olewa, ninayang'oa kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, achia maisha haya. Enyi mapepo ya umaskini, toka. Enyi milango ya kuzimu ya umaskini, ng'oka kwa jina la Yesu Kristo. Hamtaleta uharibifu tena ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na kifungo cha kutokuoa ama kuolewa, hali ya ugumu wa kuolewa, hali ya ugumu wa kuoa, ni vifungo hivyo ambavyo adui amevishikilia ndani ya mtoto wako huyu. Ninaving'oa vifungo hivyo kwa jina la Yesu. Ninatamka kuolewa kwako, ninatamka kuoa kwako kwa jina la Yesu. Utakutana na mtu aliye sahihi kwa jina la Yesu. Kile kifungo cha kutokuolewa kinang'oka ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Usiku wa saa 9 unakombolewa kwenye kifungo cha kutokuoa, kwenye kifungo cha kutokuolewa. Wapo watu ambao mnaishi pamoja, ndoa imekuwa ni changamoto, ndoa imekuwa ni shida. Kwa jina la Yesu, kila unapotaka kwenda kuoa, unapotaka kwenda kutoa mahari, unapotaka kwenda kutaka kuoa, kuna uharibifu unaingia, kuna uzito unaingia, kuna vikwazo vinaingia. Hivyo vifungo ninaving'oa leo, ninavikata leo kwa jina la Yesu. Utaenda kuoa na wewe binti unaenda kuolewa pasipokuwa na kifungo kiwacho chochote, maana Bwana anakata hicho kifungo usiku wa saa 9. Bwana anakata hicho kifungo. Bwana amenipaka mafuta kung'oa hicho kifungo cha wewe kutokuoa, cha wewe kutokuolewa. Ninakukutanisha na mwenzi wako, ninakukutanisha na mume wako, ninakukutanisha na mke wako usiku wa leo. Kamba zinakatika kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, ewe Lucifer na malaika zako, mnaelewa kinachoendelea wakati huu, mnaelewa kinachoendelea wakati huu. Achia maisha haya mlioyashikilia kwa muda mrefu, achia mahusiano haya mlioleta magomvi kwa muda mrefu. Mmeleta magomvi kwa muda mrefu, mmeachia mapepo ya ugomvi kwa muda mrefu. Mahusiano haya ya ndoa yamekuwa na kifungo cha ugomvi. Ninaamuru leo ugomvi kung'oka kwa jina la Yesu. Ninaamuru leo ugomvi kung'oka kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye kifungo kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye kifungo cha amani ambacho mapepo yameng'oa amani, yameng'oa amani, yamekuweka kwenye kifungo cha kukosa amani. Ninakutoa kwenye hicho kifungo kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye hicho kifungo katika ulimwengu wa roho. Unafunguliwa kwa jina la Yesu, unafunguliwa. Bwana amepaka mafuta, Bwana ameachilia mafuta kwenye ibada ya usiku wa leo wa saa 9. Unafunguliwa kwenye vifungo mbalimbali kwa jina la Yesu. Unafunguliwa kwenye ndoa iliyoleta misukosuko, yale mateso kwenye Ndoa yanaondoka. Umekaa kwenye vifungo vya muda mrefu, mwenza wako sio mwaminifu, umekaa kwenye vifungo vya muda mrefu kwenye ndoa yako, huna amani, affection haipo, huna hisia za mapenzi na mme wako na mke wako. Kwa jina la Yesu, hicho kifungo ninakikatakata, ninakikatakata, hizo nyororo ninazikatakata kwa jina la Yesu, ninazikatakata hizo kamba zilizoshikilia ndoa yako, ninazing'oa na kuzikatakata kwa jina la Yesu. Ninatamka amani kwenye ndoa yako, ninatamka amani kwenye mahusiano yako. Hakuna kifungo tena kitakachoshikilia ndoa na mahusiano yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, nenda kinyume na vifungo vya madeni kwa jina la Yesu. Roho za madeni ninaamuru zikuachie kwa jina la Yesu. Yale madeni yaliyokushikilia kwa muda mrefu yamekushikilia, unadaiwa, hauna namna unaweza ukajisogeza, hamna namna unaweza ukamove. Madeni yameshikilia kila kona, maisha yako imezungukwa na madeni. Leo kama nabii wa Bwana ninakufungua, ninatamka kufunguliwa kwako. Bwana amenipaka mafuta kutamka neno la kinabii kwa habari ya kufunguliwa kwako kwenye vifungo vya madeni. Funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Yale madeni yaliyokunyima amani, madeni yaliyokunyima raha, umekaa kwenye madeni kwa muda mrefu, umesumbuka na madeni kwa muda mrefu, ninatamka kufunguliwa kwa jina la Yesu. Kinyume na madeni, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu. Ninayafuta madeni katika ulimwengu wa roho, hayatasikika tena kwa jina la Yesu. Ile fedha iliyoamriwa kwa ajili ya kuja kulipa hayo madeni, ninaileta katika ulimwengu wa roho ikujilie. Ile fedha iliyokuwa maalum kwa ajili ya kukata madeni yote kwa jina la Yesu inakujilia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninamtoa ndugu huyu katika vifungo vya magonjwa. Vifungo vya magonjwa vinang'oka kwa jina la Yesu. Vifungo, enyi vifungo vya magonjwa ng'oka, enyi vifungo vya magonjwa achia maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaamuru magonjwa kukuachia yaliyokushikilia, chronic diseases, ninaamuru leo zikuondoke. Magonjwa ya kudumu, magonjwa ya urithi, magonjwa ya uharibifu yaliyotumwa mbele yako na kuleta vifungo, ninaamuru magonjwa kuachia sasa. Achia magonjwa, achia magonjwa, achia, ng'oka, ng'oka, ng'oka vifungo vya magonjwa, ng'oka vifungo vya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninakung'oa katika vifungo vya magonjwa kuanzia leo, na kung'oa kwenye vifungo vya magonjwa kuanzia dakika hii. Magonjwa yote na naamuru yasambaratike, yakuachie, haupo kwenye kifungo hicho tena. Ninakung'oa kwenye kile chumba cha magonjwa, ninakung'oa humo kwa jina la Yesu. Toka, ninakung'oa, ninakung'oa, ninakutoa kwenye umateka wa magonjwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante maana uzima unaingia ndani ya ndugu huyo anayenisikia. Magonjwa yanaondoka, uzima umeingia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako usiku wa saa 9 kwa ajili ya kutamka kufunguliwa kwa ndugu anayenisikia. Mawazo mabaya, kifungo cha mawazo mabaya kwa jina la Yesu, yale mawazo yaliyoshikiliwa ndani ya maisha haya, mawazo ya mauti, mawazo ya mauti, mawazo ya uharibifu, mawazo yote mabaya yameleta uharibifu. Huyu mtu amekonda, huyu mtu amepungua mwili wake kwa ajili ya vifungo vya mawazo vilivyomshikilia kwa muda mrefu. Leo kama nabii wa Bwana ninaamuru kufunguliwa kwenye mawazo yako. Toka kwenye kifungo hicho cha mawazo, ng'oka. Ninakung'oa kwenye kifungo cha mawazo, ninakung'oa kwenye hicho kifungo. Uwe huru sasa kwa jina la Yesu, uwe huru leo katika jina la Yesu. Funguka leo katika jina la Yesu. Kifungo cha magonjwa, kifungo cha mawazo, mawazo mabaya yamekutesa kwa muda mrefu, ninaamuru kufunguliwa kwako. Ninaachilia mawazo mazuri kuanzia dakika hii. Mawazo mabaya yanang'olewa, mawazo mazuri yanaingia ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Umateka huo hautakushikilia tena, mawazo mabaya hayatakushikilia tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume sasa Na vifungo vilivyomshikilia ndugu huyu katika jina la Yesu. Roho za mateso zimemshikilia kama kifungo kwa jina la Yesu. Mateso ya kila namna, hali ya mateso imekushikilia tu, unajisikia mateso ni mateso, unatembelea, hauna amani, hauna furaha, hauna kicheko, mateso yamekuzunguka kila kona. Leo Bwana amenipaka mafuta kukuhubiria wewe na kukufungua katika kifungo cha roho ya mateso ndani ya maisha yako. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka, kufunguka kwa jina la Yesu. Mateso ya kuachie leo, mateso ya kuachie leo. Hutakaa kwenye mateso tena kwa jina la Yesu. Ninaamuru kufunguliwa kwako mbali na roho za mateso. Mateso yote yanakuachia. Hivi ninavyoongea, mateso yanakuachia. Roho Bwana anatembea sasa. Roho Bwana anatembea sasa. Mafuta ya Roho Mtakatifu yanakuja mbele zako na kukutoa katika roho ya mateso. Hivi ninavyoongea kama nabii wa Bwana, mateso yanakuachia kwa jina la Yesu. Mateso yamekuachia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ile hali ya furaha kutokuwepo ndani yako, ninaiamuru sasa furaha ikujilie. Hali ya mateso, ukiwa, upweke, utupu uliokuvamia, umekuwa kwenye mateso ya upweke, ukiwa na utupu. Hivi navyoongea kama nabii wa Bwana, ukiwa, upweke, utupu na kuondoka, mawazo mabaya na kuondoka, mateso yaliyokushikilia, mateso yaliyokushikilia yanakuachia. Hivi navyoongea unakombolewa kwa jina la Yesu. Ni usiku wa ukombozi, ni usiku wa kukombolewa kwenye mateka na mateso ya vifungo, unakombolewa kwa jina la Yesu. Kama nabii wa Bwana ninatamka kukombolewa kwako. Hautakuwa na hofu tena, wasiwasi, mashaka hayatakuwa mbele yako tena. Amani, ushindi vitatawala maisha yako. Unakombolewa kwa jina la Yesu, unakombolewa. Usiku wa ukombozi ni usiku wa saa 9, usiku wa ukombozi. Unakombolewa kwenye vifungo vyote, unakombolewa kwa jina la Yesu. Vifungo vya kuto kupata kazi unakombolewa, vifungo vya ulevi unakombolewa, vifungo vya ndoa unakombolewa, vifungo vya kuto kujenga nyumba unakombolewa. Utaanza kujenga, utajenga mnamo majira kama haya mwakani, utakuwa kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu. Vile vifungo vilivyokushikilia, hiyo nyumba haiishi tu. Hiyo mwingine vifungo vimemshikilia, haanzi tu kujenga, haanzi kununua kiwanja, kuna vifungo vimemshikilia. Kama nabii wa Bwana ninatamka vifungo hivyo kukuachilia, utajenga nyumba yako kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja ananisikiliza wakati huu, ana addiction, ana hali ya ulevi, ulevi unamsumbua, anapata shida. Hivi ninavyoongea ulevi unakuondoka, vile vifungo vya ulevi vinakuondoka kwa jina la Yesu. Kuna mmoja anaongea naye ana vifungo vya ukahaba, na hivi ninavyoongea unaondolewa kwenye vifungo vya ukahaba kwa jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa kwako katika jina la Yesu. Ninatamka uhuru wako katika jina la Yesu. Usiku huu wa saa 9 ni usiku wa kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuna namna Bwana anakufungua katika kifungo kilichokushikilia. Bwana anakufungua kwenye hicho kifungo. Umeteseka kwa muda mrefu kwenye hicho kifungo. Bwana usiku wa leo anakufungua. Unafunguliwa leo katika jina la Yesu. Unafunguliwa leo katika jina la Yesu. Damu inapakwa kwenye miimo ya nyumba yako na unatolewa kwenye umateka kama Bwana alivyowatoa wana wa Israeli kwa vifungo vya Farao. Unatoka leo kwenye kifungo cha utumwa wa dhambi, utumwa wa dhambi unaondoka leo. Kuna dhambi inayokusonga kwa wepesi, unakaa kwenye utumwa wa dhambi, ile hali ya kifungo cha dhambi kinakuondoka leo. Hali ya umateka wao wa aina yoyote unakutewa, unakutoka usiku wa leo kwa jina la Yesu. Hivi ninavyoongea kuna mtu mmoja anafunguliwa. Nitakaposema amina, hakutakuwa na kifungo kitakachoenda kukushikilia, na hakuna kifungo kitakachokushikilia tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, natamka kufunguliwa kwako. Amen, amen, amen. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Nataka ushike sadaka yako.
Iliyo njema kabisa, sadaka ya kufunguliwa katika vifungo, mahali ambapo upo kwenye kifungo. Nataka utoe sadaka yako, kwa sababu sadaka ina muunganiko na kufunguliwa kwenye vifungo, kama vile ambavyo sadaka ilikuwa na muunganiko ikakupeleka kwenye vifungo. Adui alitumia sadaka kukupeleka kwenye vifungo. Sasa ni zamu ya wewe kutoka kwenye hivyo vifungo vyako. Unashika sadaka yako ya kukutoa kwenye kifungo. Hicho kifungo kitatolewa ndani ya maisha yako kwa sadaka. Unaitoa sadaka, vifungo vyako vinaondolewa. Mungu wangu akubariki. Usiku huu ningetamani kuendelea na maombi, lakini kwa ajili ya muda siwezi kurekodi kwa muda mrefu, itapata shida kufunguka huko, lakini nataka niendelee na haya maombi kama Bwana atanipa neema zaidi, lakini ni kwa ajili ya kufunguliwa katika vifungo. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 ama 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.